So good people, hii kazi nataka nimalizie. Hii kazi rais anafanya sio kazi rahisi, na sio kazi ya kutafuta makofi na mapenzi. Brothers and sisters from Isiolo, there is a difference between politics and leadership. Those are two different things. Many people calling themselves leaders are politicians. They do politics. They are not leaders. Yeah? There is a difference between popularity and leadership. If you are a leader and you're looking for popularity, you are not a leader, you are a politician. A leader leads. And to lead, you must make difficult decisions. And difficult decisions are painful, and therefore they are not popular. The same way an injection from a medical doctor is painful and uncomfortable, but it's the only way of getting a patient to recover. The same way the scalpel of the surgeon dissects a human being, tears the person apart and goes inside to remove the problem and puts together the same person so that that person can survive. That is what leadership and transformation is about. Leadership is not about clubs. And any person looking for clubs and popularity is in the wrong profession. Those ones are politicians, they are not leaders. Yeah. That's why you hear President Ruto saying he's not worried about his popularity. Hatafuti makofi sahi. Yeah. Kama makofi itakuja ni sawa. Isipokuja, it's also okay. If President Ruto doesn't get very many claps now and in the future, but he manages to make sure that 30 million people in Kenya have medical cover, he will be a successful leader. Si ni kweli? Yeah. Hata asipopigiwa makofi, atoe watu wa Kenya from 9 million to 30 or 40 million, he will have achieved his goal. So wale watu wanaongea huko wakitutisha tisha vile hatuna umaarufu, vile sijui kutakuwa siku siku gani, they are addressing the wrong people. As we are not bothered with claps, but claps will find us on the way. Na unajua wananchi ni watu wazuri, hata kama wanakuanga na matatizo, unajua wananchi saa ingine wakati hawana information sana, ni wanakuwa wanadanganywa sana na wale watu wako huko juu, watu wa uchochezi. Unajua uchochezi is the easiest business. Hakuna mtu hawezi chochea, hata mtu bure. Hakuna, uchochezi is a very easy job, si ndio? Mtu akuja hapa aanze kuwachochea, huyu hamjafanyiwa hii, hii haitandika, anachemsha raia. Hiyo ni kazi kila mtu anaweza fanya, lakini ingine ya kubadilisha maisha ya watu na kufanya maamuzi mazito ya kubadilisha taifa ni watu wachache wanaweza kufanya hiyo kazi. That is where President Ruto is at the moment. So wananchi ni wale wale, mambo ikikawia watalalamika kama wanalalamika saa ingine. Watu wale ni wachochezi wataingilia na kuanza kumanipulate raia na kuchochea. But the good thing also na wananchi, mwishowe wakati ile kazi itafanyika ya kubadilisha maisha ya watu, barabara zimejengwa, stima imefika mahali haikukua, ajira, watoto wameajiriwa zaidi ya vile walikuwa, mambo ya afya imepatikana, wale wale wananchi watapiga makofi wenyewe bila kuambiwa wapige makofi. So hapo ndio tumefikishana. We are so clear. This government is very clear on where Kenya needs to go.
And we mean business. President Ruto will go out of his way. We will support him to deliver, to transform agriculture, livestock, mining, and these things, to build roads, electricity, county aggregation and industrial parks, markets, and special economic zones. We will support William Ruto to deliver affordable and social and affordable housing for the people of Kenya. We'll support him to transform healthcare. We will support him to create jobs to more Kenyans. We will support him to modernize our education sector and do the other things. Kwa hivyo, watch the space. Na sio ati hatutaki kufanya siasa. We will do the politics. There is no problem.